Kuna mambo nimeyasikia kwenye risala na mama yetu ni msikivu, akiyasikia mambo mliyoyasema kwenye risala ni rahisi kuyatatua. Sasa mimi niseme yafuatayo kabla sijamkaribisha mgeni rasmi. Jambo la kwanza ni upongeze uongozi wote wa shule chini ya mkuu wa shule kwa kazi kubwa na ya kizalendo ya kuandaa watoto wetu, tuwapigie makofi. Jambo la pili ni wapongeze wazazi kwa namna ambavyo wanawajali watoto wao, wameweza kufika na kushirikiana nao. Wanafunzi tuwapigie makofi wazazi. Lakini jambo la tatu na la mwisho niipongeze serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini mpongeze mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Oran Manase Njeza kwa namna ambavyo amekuwa anapambana bungeni kuwatafutia bajeti ili tuweze kuwa na miundombinu, na leo hii mnaona kuna ujenzi wa vyoo vizuri kabisa hapa. Ni matokeo ya upambanaji wa mheshimiwa mbunge. Lakini nimpongeze mbele yenu diwani wa kata ya Utengule Usongwe, tumpigie makofi sana. Hii miradi mnayoiona haiji kama uyoga, ni pale diwani anapopambana kwenye vikao na kuweka vipaumbele vya kata yake ikiwemo elimu, na ndio maana kuna ujenzi wa majengo haya. Turudie kumpongeza tena. Lakini la mwisho tukipongeze Chama cha Mapinduzi ambacho mimi leo ndio nimekuja kama mwakilishi wake kwa namna ambavyo kinaisimamia sera ya maendeleo na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niseme yafuatayo. Nitoe wito kwa wazazi kushirikiana na uongozi wa shule ili kutengeneza mazingira wezeshi kwa watoto wetu wasome. Wito wangu ni pamoja na nyinyi kuhudhuria vikao vya mipango mbalimbali kwenye shule. Tusiwe tunahudhuria tu kwenye sherehe. Pale mnapopewa habari ya kwamba kuna maendeleo na kuna kikao shuleni, tuhudhurie, tusiwaachie walimu peke yao. Mafanikio ya wanafunzi ni pamoja ya ushirikiano wa wazazi na walimu. Najua hapo hamwezi kupiga makofi kwa sababu nimeongea ukweli, ila nipigieni hivyo hivyo makofi. Wazazi tuhudhurie kwenye vikao vya shule. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Diwani, endelea kupambana. Yapo yaliyosemwa kwenye risala, sidhani kama mgeni rasmi kwa nafasi yake anaweza kuyafanya, ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa. Ipe kipaumbele shule ya Utengule Usongwe kwamba ni catchment area, ni eneo ambalo linapokea wanafunzi wengi. Kwenye kutenga bajeti, Usongwe isilinganishwe na shule zingine. Najua umeyapokea hayo maelekezo, pamoja na umri wangu mdogo, lakini kwenye kiitifaki mimi ni bosi wako. Nadhani umeyapokea hayo. Baada ya kusema hayo, sasa niwahimize wananchi wote, tuna zoezi muhimu mbele yetu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Najua mgeni rasmi naye ataligusia. Msisahau kujiandikisha ili mpate haki yenu ya kikatiba kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Mwisho kabisa, niwaombe mjitokeze pia kujiandikisha kwenye kadi za kielektroniki za Chama cha Mapinduzi. Wapo vijana wetu wengi wanapita huko. Kadi yako moja unajipatia kwa 1200 kwa mwaka mzima, kusajiliwa ni bure. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe mgeni rasmi